A beautiful day and it's a beautiful birthday vibe ya LOLEZA TV. My name is Sin Gagna. Leo tarehe 15 mwezi wa 10 ni watu wengi sana wamezaliwa. Kwa hiyo kama umezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, basi umezaliwa na mtu huyu hapa. Yeye anaitwa Nengo Flo. Amezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, yani tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 1981. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 37 tu. Amezaliwa huko Rio. Yeye ni mwanamuziki, anafanya muziki wa reggae. Akiwa na miaka 14 aliperform katika stage for his neighbors on the member of community. Pia alipata umaarufu baada ya kuachia albamu yake ya Real G4 Life 2.5. Umaarufu wake ulikuja pale tu alipoachia albamu yake inayofahamika kama Real G4 Life 2.5. Pia mwaka 2017 aliachia studio album inayofahamika kama Real G3 Life 3. Hizi album zake, ya kwanza inafahamika kama Real G4 Life 2.5, lakini pia ya pili inafahamika kama Real G3 Life 3. Inabidi nimfuatilie sana huyu hapa mtu. Lakini pia mwaka 2012 alishirikishwa katika hit inayofahamika kama Rakila. Pia mwaka huo huo aliapia katika albamu inayofahamika kama Envy Queen. Huyu hapo ndo Nengo Flow. Lakini pia kama umezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, basi umezaliwa na mtu huyu hapa. Yeye anaitwa Zilo. Amezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, yani tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 1996. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 22. Amezaliwa huko South Korea. Jina lake kamili anaitwa Choi Jang Hong. Amesoma Seoul School of Performing Arts. Yeye ni rapa. Kabla ya hapo alitaka kuwa mchezaji wa mpira. Anafahamika kwa kuwa miongoni mwa K-pop group BAP na pia aliachia single yake mwaka 2011 inafahamika kama Never Give Up. Huyo hapo ndo Zilo au Choi Jun. Lakini pia kwa undani zaidi katika birthday vibe ya leo tarehe 15 mwezi wa 10, basi tunaenda kumchimbua mtu huyu hapa. Yeye anaitwa Mim Kill Land. Amezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, yani tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2004. Mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 14 tu. Amezaliwa huko North Carolina. Yeye ni mwigizaji. Akiwa na umri wa miaka 8 alionekana katika local North Carolina commercial for the Biltmore Estate Tourist Attraction. Kwamba huyu hapa mimi, yeye japokuwa ni mwigizaji lakini alishawahi kuonekana katika matangazo ya kibiashara. Pia ni maarufu kwa kuigiza kama Riley na Reese katika respective television series inayofahamika kama Austin and Ally na Murder in the First. Pia mwaka 2013 aliigiza kama Lix katika filamu inayofahamika kama Safe Haven. Pia alishiriki Safe Haven audition katika mji wa Wilmington huko North Carolina. Kwamba katika ile pale audition ya hii hapa movie inayofahamika kama Safe Haven, basi huyu hapa Mim alishiriki. Tumefika tamati katika uchambuzi wa kina zaidi wa birthday vibe ya leo tarehe 15 mwezi wa 10, lakini pia tumefika tamati katika birthday vibe ya leo tarehe 15 mwezi wa 10. Na kualika tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika YouTube channel yetu as LOLEZA TV. Lakini pia usisahau kutufollow katika social network zetu Instagram, Facebook na Twitter as LOLEZA TV. My name is Sin Gagna. Instagram, Facebook na Twitter as Sin Gagna. Happy birthday to you all ambao mmezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo. Ciao.